Hayo ni mazuri ya TEMESA, lakini licha ya mazuri hayo kumekuwa na changamoto. Changamoto ya msingi ni kwamba wale tunaowahudumia hawaridhishwi na huduma zetu. Tukiulizana hapa tutataja listi ndefu, matengenezo kujirudia, gharama kubwa za matengenezo na vitu vingine. Kwa hiyo katika situation analysis hayo mambo yalionekana kwamba kuna mapungufu mengi mno katika utendaji kazi wa TEMESA ambayo yanapelekea wale walengwa wa huduma wasiridhike. Sasa kutokana na mapungufu hayo na kwamba wakala haukuwa na mkakati rasmi wa namna gani itadili na hayo matatizo na kuyaondoa, basi ndio hapo lilipozaliwa swala la kuandaa huu mkakati. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, huu ni mkakati wa miaka 10 ambao kimsingi unajielekeza katika kutafuta majawabu ya zile changamoto kubwa za msingi zinazoikabili TEMESA. Tunafahamu kama wanaTEMESA, lakini nafahamu hata stakeholders kwa ujumla kwamba TEMESA kama brand iko in a very bad shape. Hatukubaliki kama TEMESA. Mara nyingi ukisikia jina TEMESA lina associate na makwazo. Sasa tumetengeneza mkakati wa kuitransform TEMESA na tunataka kuanzia kupitishwa kwa mkakati huu, tunaposema TEMESA basi hata anayetusikiliza aelewe kwamba ni taasisi mpya ambayo ina maono mapya, ina mtazamo mpya na inalenga kuwa taasisi yenye ufanisi na tija. Kwa hiyo hilo limeonekana na mkakati wetu unatuelekeza kwamba tutapaswa kufanya marketing and rebranding of TEMESA. Kiufupi tunazungumzia kupeleka uhusiano kati ya TEMESA au public sector na private sector to a new dimension, to next level. Hiki ndicho tunachokiangalia. Tunataka mtu anayeiona TEMESA baada ya mkakati huu aione kwamba ni taasisi ya tofauti, taasisi ambayo ina matumaini na inajielewa inaelekea wapi. Kwa hiyo sehemu ya mapendekezo ya huu mkakati ni rebranding ya TEMESA.